Kwingineko, wataalam wa masuala ya usalama wanasema ipo haja ya mafunzo ya kina kuhusu ulinzi wa kibinafsi kama njia ya kuwawezesha mabawabu na walinzi kupata kazi za viwango vya juu humu nchini na hata ughaibuni. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ulinzi ya Canik Spy, Peter Okul, anasema hitaji la mabawabu na walinzi waliohitimu na wenye ujuzi linazidi kuongezeka.
Kampuni ya Canik Spy iliandaa mahafali yake ya pili jijini Nairobi ambapo mabawabu na walinzi 15 walihitimu.
Some also prefer working with ladies, but you can find some men will maybe not give the lady like more priority protecting, but ladies are even better.
So here in Canik Spy, I'm grateful they have introduced that to Kenya and we are able to study this.
Mahafala hao wamepokea mafunzo ya ujuzi wa kukuza taaluma zao na pia kuwawezesha kufanya kazi kwenye mazingira magumu, hususan kwenye ulinzi wa watu mashuhuri.
We as a company, Canik Spy Limited, we've been advocating for to equip our people with international standards of protecting the CEOs and the corporate people.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Canik Spy Peter Okul alisema walinzi maalum wanapokea mafunzo yaliyojikita kwenye majukumu spesheli ambayo wanatekeleza.
Now we take this because we said we are moving with the world. We don't want to be left behind. That is why Canik Spy so it is important for us to advance the knowledge, the training of our protectors.
Okul alitaja ngazi ya tano ya mafunzo hayo ambayo alisema ni upeo wa mafunzo kuhusu ulinzi.
Security has changed and we are trying also to go with the change. That's why we have to advance ourselves. We move from level 3 that most of our people have been trained. Now we are going to level 3, we've gone to level 4, and we are now doing level 5 in Kenya.
Afisa wa mafunzo na ustawi kwenye halmashauri ya udhibiti wa sekta ya ulinzi Daniel Mark alitahadharisha kampuni za ulinzi dhidi ya kukiuka kanuni zilizopo.
We therefore send a warning shot to all security firms that are trying to do training that have not been accredited by the authority to be able to follow on the footsteps of Canik Spy.